Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika KAPU la HABARI. Leo tuko nami Abdurrahim Salum Japan nitakuletea habari za kitaifa na hapo baadaye nitakujuza kwa nani katika habari za kimataifa. Lakini kabla yetu mtazamaji, tuanze na mukhtasari wa yale nitakayokuwasilishia siku hii ya leo. Walimu wa madarasa mkoani Singida wahimizwa uvumilivu katika utekelezaji majukumu yao ili kuzalisha kizazi chenye misingi imara ya maadili. Wakazi wa kijiji cha Mazwe kata ya Ipwaga halmashauri ya wilaya ya Tanganyika watakiwa kutunza mradi wa maji uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 300 ili kuwa endelevu kuwahudumia wananchi hao. Na katika habari za kimataifa, watu 85 wameuawa Gaza kufuatia shambulizi la halaiki la Israel na kukata mtandao wa mawasiliano kwa raia wa Palestine. Na mtazamaji, kabla sijalianza KAPU la HABARI kitaifa, nikukumbushe pamoja na kupatikana kupitia kingamuzi cha Azam, lakini pia tunapatikana kupitia mtandao wa YouTube ambao utaandika Mahaasin TV Official Channel, utaweza kuvinjari vipindi mbalimbali kupitia huko. Mtazamaji, hivi sasa tulianze KAPU la HABARI kitaifa tukianzia huko mkoani Singida. Walimu wa madarasa mkoani Singida wamehimizwa kuwa na subira na uvumilivu katika utekelezaji majukumu yao ya kuelimisha watoto na vijana ili kuhakikisha jamii inazalisha kizazi chenye misingi imara ya maadili na hofu ya Mwenyezi Mungu. Ramadhan Idi anakuja na undani wa taarifa hii.
Wito huo umetolewa na Shekhe wa mkoa wa Singida, Shekhe Isa Nasoro, wakati akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu katika mahafali ya wanafunzi wa chuo cha Rishadi kilichoko Temini, Manispaa ya Singida.
Niwasihi walimu muwe na subira, kwa sababu hakuna safari ya mwenye kusafiri katika bahari akaacha kukutana na dhoruba za bahari. Kwa hivyo ni wajibu wenu kuwa majasiri katika kupambana na mawimbi ya bahari ili muhakikishe kwamba vijana wetu hawa wanapatikana kuwa ni salama katika taa ya Mungu na Mtume na kuweza kuhuisha shani kupitia ijtihada yenu ya kuendelea kuwanufaisha umma wa Kiislamu na kuendelea kuipeperusha bendera ya Uislamu.
Mahafali hayo yalihudhuriwa na wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya mkoa wa Singida, akiwemo Sheikh Mohamed Hashim kutoka mkoani Tanga, ambaye amewataka wazazi hususan akina baba kusimamia kwa karibu elimu na malezi ya familia zao.
Kwamba wazee nyinyi ndio mnaoharibu mambo, kinyume cha kina mama. Hivi sasa mwalimu akiita wazee, jamani njooni tuna mkutano hapa ya wazazi, basi wazee wa kiume hawendi, wanaokuwa ni wanawake. Hayo sio kwa mambo ya dini tu, mpaka kwenye mambo ya kizungu pia ni hivyo hivyo. Sasa wazee lazima tuwapatilize watoto wetu wa kiume wa kike, tusiwaachie tu wake zetu.
Wazazi tujitambue ili tuweze kuwalea vijana wetu katika maadili ambayo yanastahiki katika jamii. Japokuwa kweli wazazi upande wa kina mama huwa wako karibu sana na watoto, lakini sisi ndo tunatakiwa tuwe mbele zaidi.
Ndo hapo tunaweza tukafanikiwa inshallah.
Lakini ukisomesha mtoto dini atakuwa na hofu hata katika maisha, atakuwa hata kama ni kiongozi atakuwa na hofu ya Mungu, hawezi kuiba mali ya serikali. Kwa hiyo tuwasomeshe watoto pande zote mbili.
Kwa upande wake, mudiri wa chuo hicho Sheikh Ibrahim Muhammad Abrahmani naye akawa na haya ya kusema.
Tunawakaribisha watu wote kutoka sehemu zote kuwaleta wanafunzi katika madarasa hii kwa ajili ya kuwafundisha elimu, lakini pia na kuwalea, lakini pia na kuwafundisha adabu na nidhamu ya kuheshimu watu wa marika yote.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ya kwake Ramadhan Idi, bado tunaendelea kusalia huko huko mkoani Singida ambako wananchi wa manispaa ya Singida mkoani Singida wamejitokeza katika msalagamo wa ujenzi na ukarabati wa majengo ya madarasa mbalimbali ili kuunga mkono jitihada za serikali katika kuimarisha sekta ya elimu nchini kufuatia kiasi cha fedha zaidi ya shilingi milioni 600 za miradi ya BOOST kutolewa katika manispaa hiyo. Zuberi Mgaya anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Akizungumza mara baada ya kutembelea na kukagua miradi hiyo, mkuu wa idara ya mipango na uratibu manispaa Singida Christopher Ngonyani ameelezea jinsi ambavyo pesa hizo zitakavyotumika katika kutekeleza miradi hiyo.
Halmashauri yetu tulipokea kiasi cha shilingi milioni 613 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa katika shule mbalimbali, lakini vile vile tulipokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule moja mpya kwa maana ya mkondo mmoja katika kijiji cha Nyamkumbi, na kazi hiyo imeshaanza kufanyika, na siku ya leo tulikuwa tunatoa tu maelekezo ya namna ya ujenzi unavyotakiwa kufanyika, kuzingatia ubora wa kazi na kuzingatia muda ambao tumepangia kuhakikisha miradi hii inakamilika.
Aidha, Ngonyani amewapongeza wananchi kwa jinsi wanavyotoa ushirikiano wao katika utekelezaji wa miradi hiyo na kusema kuwa kufanya hivyo itasaidia kukamilika miradi hiyo kwa wakati.
Katika maeneo yote tulikuwa tumeenda kupita, miradi imeshaanza kutekelezwa na wananchi wamejitokeza kutoa nguvu zao ili kuhakikisha miradi hiyo inaweza kukamilika kwa bora ambao kimsingi serikali inapaswa sisi tuzingatie ili kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa na wananchi wanaweza kupata huduma.
Miradi hiyo inajumuisha ujenzi wa madarasa na vyoo katika shule za Umaka, Unyahe, Unyamikumbi B, Kimai, Mwaja na Bomani.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo kutokea huko mkoani Singida zinatufanya mimi na wewe kwa pamoja hivi sasa tupande jahazi kwa pamoja tukitoka hapa Tanzania bara moja kwa moja kuelekea huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Unguja, ambako ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar imemkabidhi mkandarasi eneo la ujenzi wa ofisi mpya ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar kisiwani Pemba itakayojengwa katika eneo la Gombani, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Rajab Shaban Matuga anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Akieleza haja ya ujenzi wa ofisi hiyo unaotekelezwa na kampuni ya Scenic Construction wakati wa makabidhiano hayo, mwenyekiti wa bodi ya takwimu Mwita Mgeni Mwita amesema ujenzi huo utachukua muda wa miezi 19.
Tulikuwa nayo pale ni ndogo na haikidhi sana mahitaji yetu. Kwa hivyo tumepata, serikali imeturuzukia sehemu hii ambayo tunaweza kujenga ofisi yetu ikawa inatosha. Kwa hivyo tumekuja kufanya ziara kumkabidhi mkandarasi. Itakuwa na ofisi ambayo ina ground floor, halafu itakuwa na ghorofa mbili ambayo itakuwa na sehemu ofisi mbalimbali ambazo zitakuwa zinakwenda sambamba na zile ofisi zetu zilizoko Zanzibar.
Akitoa maelezo katika makabidhiano hayo, mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar Salum Kasim Ali amezishukuru serikali zote mbili, serikali ya Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona umuhimu wa shughuli za kitakwimu na kuwekeza fedha.
Kwa kuwezesha na kuweka miundombinu mizuri ambayo imewezesha kupatikana kwa fedha za ujenzi wa jengo la takwimu kwa upande wa Pemba. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa viongozi wetu wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kutushauri katika maandalizi hadi kufanikisha ujenzi wa jengo hili. Nitoe wito kwa wakandarasi na wasimamizi wa jengo wafanye kazi kwa bidii yenye viwango ili tuweze tukabidhi jengo mapema iwezekanavyo.
Kwa Kwa upande wake, mkandarasi aliyeshinda zabuni ya utekelezaji wa mradi huo unaojengwa kupitia mpango wa kuendesha takwimu nchini TSMP2 chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia ameihakikishia serikali kukamilisha mradi kwa mujibu wa mkataba kwa kuzingatia muda, ubora na viwango.
Nashukuru kwa kupata huu mradi, maana ushindani ulikuwa sio rahisi, lakini tunashukuru alhamdulillah tumepata hii kazi, na ahadi yetu kwa serikali kuwa tutahakikisha tunazifanya hizi kazi kwa kiwango kinachotakiwa kwa muda pia unaotakiwa.
Katika mradi huu tunahakikisha kwamba kila kitu kinaenda kwa wakati na kwa quality inayotakiwa. Kwa muda waliopewa contractor tutasimamia kwa ufanisi ili kuhakikisha kazi inaisha kwa wakati na kuepuka gharama kuongezeka, lakini pia kila kitu kitakuwa kwenye quality.
Na mtazamaji, tutoke sasa huko kisiwani Pemba kwa taarifa iliyosimuliwa hapa studio na Rajab Shaban Matuga. Turejee hapa Tanzania bara tukielekea huko mkoani Katavi ambako mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko amewataka wakazi wa kijiji cha Mazwe kata ya Ipwaga halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kutunza mradi wa maji unaogharimu kiasi cha shilingi milioni 307.675 ili kuwa endelevu na kuhudumia wananchi walio wengi zaidi. Taarifa zaidi naye Nuhu Stima.
Mkuu huyo wa mkoa wa Katavi ametoa kauli hiyo katika ziara yake ya kukagua mradi huo wa maji katika kijiji cha Mazwe. Akizungumza baada ya kukagua hatua za ujenzi na ufungaji wa miundombinu ya mradi, mkuu wa mkoa Bi Mwanamvua Mrindoko, pamoja na kuonesha kuridhishwa na kazi zilizofanyika, amesisitiza umuhimu wa kutunza mradi huo ili uweze kutoa huduma endelevu.
Mradi huu tumeona chanzo chake, tumeona tenki na tumeona moja kati ya maeneo haya ambayo mnaweza kuchota maji na kuyatumia. Niwaombe sana wananchi wa Mazwe na maeneo mengine yanayozunguka hapa, naomba mtunze sana miundombinu ya mradi huu. Mradi huu ni kwa manufaa yenu, ni kwa faida yenu na ni kwa ajili ya afya zenu kama wananchi wa Tanzania mlioko katika eneo hili. Ninaomba sana muutunze, muulinde, kusiwe na uharibifu wa aina yoyote, kusiwe na hujuma ya aina yoyote kwenye miundombinu ya mradi huu, na mfuate ule utaratibu mnaoelekezwa na wataalamu au mnaoelekezwa na ile kamati ya wananchi inayosimamia mradi huu kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa endelevu, mnatumika sasa hivi na unatumika kwa vizazi vinavyokuja.
Aidha, Mrindoko ametumia fursa hiyo kuhamasisha wananchi wa kijiji cha Mazwe kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na urais ifikapo Oktoba 29 mwaka huu 2025.
Mjitokeze kwa wingi tarehe 29 ya mwezi wa 10 kwenda kupiga kura kwa wale ambao mmejiandikisha na mna vitambulisho vyenu, kuchagua viongozi bora, viongozi ambao mnaamini kabisa kwamba wanawafaa kwa ajili ya kuleta maendeleo zaidi, viongozi ambao wataendelea kuhubiri amani ya nchi yetu na mkoa wetu, viongozi ambao watakwenda kuendelea kutatua kero na mahitajio mbalimbali yaliyopo katika eneo hili la kijiji cha Mazwe.
Wakazi wa kijiji hicho wameeleza matumaini yao kuwa mradi huo utamaliza changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama, jambo litakaloboresha afya na ustawi wa jamii, hususan kwa kina mama na watoto ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitembea umbali mrefu kufuata huduma ya maji. Mradi wa Mazwe ni sehemu ya mikakati ya kitaifa ya kuhakikisha kila kaya inapata huduma ya maji safi na salama.
Namshukuru sana Nuhu Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Katavi. Mtazamaji, tutoke mkoani Katavi moja kwa moja tuelekee huko mkoani Tanga ambako wananchi wilayani Handeni mkoani Tanga wametakiwa kuwa walinzi wa miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ikiwemo miundombinu ya umeme ili kuongeza chachu ya ukuaji wa maendeleo wilayani humo. Zuberi Mgaya anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya Handeni Salum Nyamwese katika mkutano wa uzinduzi wa ulipaji fidia katika mradi wa gridi imara maeneo ya Mkata, Handeni na Kilindi uliofanyika katika kata ya Vibaoni. DC Nyamwese amesema kulinda miundombinu inatekelezwa na serikali ni jukumu la kila mmoja katika jamii.
Naomba tushirikiane katika maeneo yetu. Hatutapita kila siku, sisi ndio tunatakiwa tuwe walinzi wa miundombinu, tukijua kwamba miundombinu hii sisi tumechangia kwa namna moja au nyingine pale ambapo tunalipa kodi na tozo mbalimbali. Kwa hiyo nitoe rai ndugu zangu wananchi wa Handeni, kwa kushirikiana na shirika la usambazaji umeme TANESCO, tuilinde miundombinu hii.
Mhandisi Jafari Mpina ambaye ni meneja wa mradi huo amesema hatua inayofanywa na serikali katika kuboresha miundombinu ya umeme wilayani humo itasaidia kufungua fursa nyingi za kiuchumi kwa wananchi wa maeneo hayo.
Wilaya ya Handeni imekuwa ikipata changamoto kubwa sana ya umeme. Serikali imeona umuhimu wa kuboresha umeme katika wilaya ya Handeni. Matumizi ya Handeni sasa hivi hayazidi megawati 10, lakini serikali imeamua kuweka kituo kikubwa kabisa megawati 96.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi walioguswa na mradi huo wameishukuru serikali kwa kuwalipa fidia ambayo itawasaidia kutafuta maeneo mengine ili kupisha ujenzi wa mradi huo.
Fidia hii ambapo ni sehemu yangu ambayo nimechukuliwa, lakini kwa kuwa serikali yetu ni tulivu, nami nikashukuru, sababu kama isingekuwa hivyo ingepitisha kwa namna yote ile. Mradi huu utakuwa na faida. Mradi huu utakuwa na faida kwa sababu si wenyewe wengine ni kwamba tumechoka, lakini ukakatika mara ukarudi, mara unakatika mara unarudi, lakini kama hili linalofanywa itatekelezwa vizuri, itakuwa huna shida, basi tutashukuru.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa mradi huu kupita, tunashukuru sana kwa hilo, na pia tunaweza tukasema hatukutegemea kupata malipo haya kwa muda huu. Mimi binafsi nashukuru kwa sababu nimetoa hapa imenipeleka pengine.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Tanga iliyosimuliwa hapa studio naye Zuberi Mgaya, ndio mwisho wa KAPU la HABARI kitaifa. So, hivi sasa tunapata mapumziko mafupi. Tutakaporejea nitakujuza tuko na nani katika habari za kimataifa. Usibonyeze kitufe. Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami, na kwa wewe ambaye unajiunga nami hivi sasa, kipindi hewani ni KAPU la HABARI. Hivi sasa ni wasaa wa habari za kimataifa kama zilivyo al-akhi Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Familia na marafiki wa raia ambaye ni mwanariadha wa Kenya wanasema wameshtuka baada ya kusikia kuwa mtoto wao amekamatwa nchini Ukraine. Vikosi vya Ukraine vilitoa video ya Evans Kibet ambapo wanasema alikuwa anapigana kwa niaba ya vikosi vya jeshi la Urusi. Katika rekodi ya video, mwanariadha huyo anadai kwamba alidanganywa kujiunga na jeshi la Urusi wakati alipotembelea nchi hiyo kama mtalii. Evans Kibet anasema safari yake iliandaliwa na wakala wa michezo na kufadhiliwa na serikali ya Urusi. Kibet aliviambia vikosi vya Ukraine kwamba mwishoni mwa safari yake pasipoti yake na simu zilichukuliwa na alilazimishwa kusaini hati zilizoandikwa kwa Kirusi bila kujua alikuwa akisajiliwa kama mwanajeshi. Baada ya wiki ya mafunzo ya kimsingi na kukabidhiwa bunduki, Kibet anasema alikataa kupigana na akatoroka na kujificha msituni kwa siku mbili kabla ya kujisalimisha kwa wanajeshi wa Ukraine. Katika video iliyotolewa na Ukraine, Evans anasihi arudishwe Urusi akihofia usalama maisha yake, ambapo serikali ya Urusi bado haijasema lolote kuhusiana na tukio hilo. Kwingineko, Shirika la Afya Duniani limesema watu 31 wamefariki dunia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na virusi hatari vya ugonjwa wa Ebola. Wakati mamlaka za nchi hiyo zikipambana na mlipuko mpya, jumla ya maambukizi 48 ya virusi hivyo yameripotiwa, huku takwimu za hivi karibuni zikionyesha kuwa idadi ya vifo imeongezeka karibu mara mbili tangu wiki iliyopita na kwamba ugonjwa huo unaenea kwa kasi. Mlipuko mpya wa Ebola ulitangazwa na mamlaka za Kongo mnamo Septemba 5 katika eneo la Bulape huko Kasai, eneo la kusini karibu na Angola, huku zoezi la utoaji chanjo likianza mapema wiki hii. Misitu mikubwa ya Kongo ni hifadhi ya asili ya virusi vya Ebola vinavyosababisha homa, maumivu ya mwili na kuhara, na virusi hivyo vinaweza kukaa katika mwili kwa miaka kadhaa na kuibuka tena. Licha ya jitihada mbalimbali ambazo tayari zimeanza kuchukuliwa na Shirika la Afya Duniani WHO kwa kutoa chanjo katika maeneo ambapo kumeshukiwa kuwa na visa vya ugonjwa huo, lakini bado ugonjwa huo umeendelea kushika kasi. Shirika la Afya Duniani limesema limeanza kutoa chanjo kwa wafanyakazi wa afya walio mstari wa mbele na waliowasiliana na watu walioambukizwa virusi vya Ebola katika mkoa wa Kasai nchini Kongo ambapo mlipuko umetangazwa. Na tukitamatisha habari za kimataifa, mamlaka za Gaza zimesema watu wasiopungua 85 wameuawa katika ukanda huo ndani ya saa 24 kufuatia mashambulizi makali ya halaiki yaliyofanywa na Israel. Jeshi la Israel limeendeleza operesheni yake ya kijeshi inayolaaniwa na mataifa mengi duniani katika jiji la Gaza, huku maelfu ya Palestina wakiendelea kuondoka katika jiji hilo. Mashambulizi hayo yamepelekea kukatika kwa umeme na mawasiliano ya simu na intaneti, hali inayogubika matumaini kwa raia wa Palestina. Hayo yakiarifiwa, Marekani kwa mara nyingine tena imetumia kura yake turufu siku ya Alhamisi Septemba 18 ya mwaka 2025 na kuzuia kupitishwa kwa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililotaka kusitishwa kwa mapigano huko Gaza, kuwezesha ufikiaji wa misaada ya kibinadamu na kuachiliwa kwa mateka. Azimio hilo liliungwa mkono na wanachama wote 14 wa baraza hilo isipokuwa Marekani ambayo ilipendekeza uwepo wa azimio la kibinadamu pekee. Ufaransa, Uingereza na Urusi zilitilia shaka faida na ufanisi wa azimio la kibinadamu pekee kutoka kwa chombo kilichoundwa kwa ajili ya kudumisha amani na usalama duniani. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Namshukran sana Al-Akhi Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, kabla sihitimishe, tupate miongoni mwa yale niliyokuwasilishia siku hii ya leo. Walimu wa madarasa mkoani Singida wahimizwa uvumilivu katika utekelezaji majukumu yao ili kuzalisha kizazi chenye misingi imara ya maadili. Wakazi wa kijiji cha Mazwe, kata ya Ipwaga, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, watakiwa kutunza mradi wa maji uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 300 ili kuwa endelevu kuwahudumia wananchi hao. Na katika habari za kimataifa, watu 85 wameuawa Gaza kufuatia shambulizi la halaiki la Israel na kukata mtandao wa mawasiliano kwa raia wa Palestine. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Na siku na wakati mwingine kama huu, ulikuwa nami Abdurrahim Salum Japan nikuletea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa tulikuwa naye Al-Akhi Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.